Tuanzie Mali ambapo rais wa nchi hiyo Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi la nchi hiyo. Rais huyo pamoja na waziri mkuu wake walikamatwa na jeshi baada ya maandamano yaliyodumu kwa miezi kadhaa kumtaka Bwana Keita kung'atuka madarakani. Keita ambaye alikuwa katika muhula wake wa pili wa uongozi alikuwa akituhumiwa kusababisha mdororo wa kiuchumi nchini humo pamoja na kushindwa kuyazuia makundi ya wapiganaji wa Kiislamu ambayo yameharibu amani ya nchi hiyo. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na televisheni ya taifa ya Mali, Rais Ibrahim Boubacar Keita amejiuzulu nafasi yake ya urais baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi akiwa na waziri wake mkuu. Katika taarifa hiyo ya televisheni inasema Rais Keita amejiuzulu na amelivunja bunge la serikali na hataki kuona damu ikiendelea kumwagika kwa raia wa Mali ili yeye kuendelea kuwa madarakani. Hatua hiyo ya Ibrahim Keita inakuja saa chache baada ya yeye na waziri mkuu Boubou Cissé kuwekwa kizuizini katika kambi ya jeshi karibu na mji mkuu Bamako. Kumekuwa na ghadhabu kati ya askari juu ya malipo na ukosefu wa amani na kushuhudiwa mapigano baina ya jeshi na vikosi vya wapiganaji wa Kiislamu katika maeneo kadhaa nchini humo. Kukamatwa kwake kumewafurahisha maelfu ya waandamanaji ambao wamekuwa mitaani kila uchao kupinga utawala wake.
Tuna furaha kwa sababu tunaona kwamba IBK anakwenda kuondoka madarakani. Tunafurahi kuona Mali kama taifa letu linaanza kupumua upya. Tumeanza kuiona kesho yetu, na leo hata bomu la atomiki lisingeweza kutuzuia.
Hawezi kuendelea kukaa madarakani hata kama kuna watu wanamkubali. Sisi kama wanawake hatutokubali, na alaniwe na Mungu wetu mwema. Ndio maana wanajeshi wamesimama, sababu aliyoyafanya sio mazuri.
Bwana Keita alishinda muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2018, lakini kumekuwa na hasira juu ya ufisadi, utunzaji mbaya wa uchumi na kuongezeka kwa vurugu za jamii katika maeneo ya nchi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana leo kujadili mustakabali wa taifa hilo, na mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alilaani vikali kushikiliwa kwa rais huyo.
Nam ni taarifa ya Peter Mfalila. Kufahamu zaidi basi Keita ni nani na kwa nini kumekuwa na vurugu za miezi kadhaa nchini Mali. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Saidi Msonga, na hapa anaanza kukuelezea Keita ni nani haswa.
Rais Ibrahim Boubacar Keita ni mwanasiasa ambaye amekuwepo kwenye siasa za Mali kwa muda mrefu, kwa sababu alianza kuingia akiwa kama waziri mkuu wa Mali mwaka 1994 mpaka mwaka 2000, lakini baadaye akawa spika wa bunge mwaka 2002 mpaka 2007, na kisha akachaguliwa kama rais tangu mwaka 2013, na mwaka 2018 alikuwa amechaguliwa tena kwa awamu ya pili ya uongozi mpaka hivi ambavyo ameondoshwa madarakani. Ni kiongozi ambaye ameiongoza Mali katika hali ambayo taifa hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali hasa za kiuchumi pamoja na ukosefu wa usalama.
Kuna makundi ya kijihadi ambayo yamekuwa yakitumia maandamano na machafuko kama haya kuendelea kushikilia sehemu za kaskazini mwa nchi hiyo. Unafikiri hii itaongeza machafuko zaidi, Msonga?
Bila shaka kama kusipokuwepo na uingiliaji wa kimataifa, kwa maana ya kwamba jumuiya ile ya uchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na pamoja na jumuiya zingine za kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika kuweza kujaribu kutafuta suluhisho la kudumu, pengine Mali itaendelea kuwa katika hali ya mgawanyiko, kwa kuwa haya makundi yamekuwepo kwa muda mrefu yakiendesha harakati zao kaskazini mwa Mali, na hii imekuwa ikipelekea hali ya ukosefu wa usalama, jambo ambalo limepelekea kwamba hata nchi yenyewe kujikuta kwamba badala ya kushughulikia masuala ya kimaendeleo muda mrefu imekuwa ikihangaika kujaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo la ukosefu wa usalama hasa kutoka kwa wapiganaji hao wa kijihadi kaskazini ya Mali.
Sasa miaka 7 madarakani ya Rais Keita imeipeleka nchi ya Mali katika mwelekeo gani kiuchumi na kisiasa?
Uchumi kwa kweli ulikuwa umeporomoka sana na hali ya maisha ya watu ilikuwa ni ngumu, ukosefu wa ajira ulikuwa umetamalaki, lakini pia serikali yake ilikuwa imekumbwa na kashfa nyingi za matendo ya ufisadi. Kwa haya ndio mambo ambayo raia wa Mali watayakumbuka.
Katika utawala wa Bwana Ibrahim Boubacar Keita kwa muda wote ambao amekuwa rais wa taifa hilo.
Tutarajie nini sasa kwa Rais Keita na nchi ya Mali kwa ujumla baada ya kukamatwa kwake?
Kumeshaanza kutoka kauli, kwa mfano kutoka Umoja wa Afrika wamewataka askari waliochukua hatua za kumweka chini ya ulinzi Bwana Boubacar Keita waweze kurejea katika vikosi vyao, na hii inaelekea kwamba lipo hitajio la watu kukaa katika meza ya mazungumzo badala ya matumizi ya nguvu kama ambavyo imefanyika ili kuweza kutafuta mustakabali wa kiuongozi.
Nam ni Saidi Msonga kama nilivyozungumza naye hapo awali.